Nini siri ya Joh?
Napenda ninachokifanya. Yeah, kwenye stage ni sehemu ambayo nafurahia maisha kuliko sehemu nyingine yoyote.
Yeah.
Kwa hiyo hata nakuwa jua tofauti nikiwa pale juu na nikiwa hapa chini.
Hivi utofauti wa kufanya show watu watatu before mlikuwa wanne, sasa hivi ni kitu gani kimemiss wewe Joh unakiona?
Rewind kidogo, mwanzo nilikuwa na perform mwenyewe tu. Umeelewa? Baadaye tukaja tukawa watano, tukawa wanne. Kwa hiyo sisi hakuna kinachopungua kwa sababu wote kama Weusi kila mmoja ni brand ambayo inaweza kasimama. Yaani kwa Weusi hata kama wangekuwepo wawili leo usingeweza kuona gap lolote kwa sababu ni timu ambayo kila mtu anaweza kuibeba timu. Kwa hiyo hakuna kinachopungua. Yeah.
Mpango wa Weusi kuongeza ile nafasi ambayo imepungua ya Nikki upo?
Hakuna nafasi iliyopungua katika Weusi.
Sasa hivi
Nikki anachokifanya ni kutumikia wananchi. Na sisi tumekuwa tukihudumia wananchi katika kitengo cha muziki for a long time. Kwa hiyo haya yote ni ambayo yanapatikana kutoka ndani ya kundi letu kwamba tuna watu wenye uwezo wa kuongoza wananchi, kuhudumia wananchi katika nyanja mbalimbali, lakini sisi wengine tumebaki kwenye muziki. Kwa hiyo hakuna kilichopungua. Anachokamilisha yeye ni majukumu yake kutoka kampuni ya Weusi.
so tegemea labda kuna show ambazo Nikki anaweza kaja akaperform.
Kwa sasa hivi nisingependa wala nisingeweza kuongelea chochote kuhusiana na masuala ya Mheshimiwa Nikki wa Pili kwa muda huu. Tuendelee kuendelea mambo mengine ambayo yanapaswa. Kimsingi ni kwamba majukumu ambayo alionayo pia ni makubwa na ni lazima awe karibu na watu na lazima awe na muda wa kutosha kuyatimiza. Yeah.
Tuambie Joh, je, kuna surprise yote umeandalia Simba kwa sababu wewe ni moja kati ya mashabiki wakubwa wa Simba na umekuwa proud. Tumeona kama hivi kwenye jezi ni wasanii wa kwanza mmeanza kuvaa. Je, kuna ngoma yoyote?
Surprise haiwezi kusemwa. Kwa hivyo nikisema nitakuwa nimeharibu surprise, lakini mimi ni mshabiki wa Simba na nimekuwa nikishabikia Simba toka nilipokuwa mdogo. Na this time around tume partnership katika hii kutambulisha hizi jezi zao mpya, na nimejisikia faraja kusema kweli wao kuona kama brand ya Joh Makini inaweza kuwa moja kati ya brand ambazo zinaweza kulileta hili kitaani. Kwa hiyo mbali na kwamba ni sehemu ya kazi pale nimefanya, lakini pia mimi ni mwana Simba, so kama kuna lolote lingine siwezi kusema kama kuna surprise kwa sababu surprise haisemwi. Kwa hiyo
Joh Makini, watu walipata bahati ya kuona kwenye jukwaa la Nandy Festival, sio la Dar es Salaam peke yake. Umeona tofauti gani ambao upo kati ya jukwaa hili la Dar es Salaam na majukwaa mengine ambako Nandy Festival imefanyika?
kikubwa ambacho wameendelea kujitahidi ni kwamba kila mkoa ambapo Nandy Festival imeenda wamekuwa na setup na stage tofauti. Umenisoma eh? Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo naweza kusema ilikuwa ni mbaya au sehemu ambayo ilikuwa iko chini. Kila sehemu imekuwa unique. Ukija Dar wana setup yake tofauti wameiweka. Mikoa mingine ukienda wanaweka setup yake tofauti. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa sababu kitu ambacho naenda kukifanya ni kitu kikubwa sana. Na ukiangalia na muda wake kwenye game, that's why we are here to support her. You know what I mean? Yeah.
Ukubwa wa Nandy jinsi ambavyo wanatafsiriwa kwenye jamii labda inaweza ikawa ni tofauti. Kwa Joh Makini unaweza ukamzungumziaje Nandy?
Nafikiri nimezungumza kabla hujaniuliza hilo swali. Kwa kufanya kitu kama hiki tu wenyewe maana yake amedhihirisha ukubwa alionao. Na hii ni maana halisi ya kwamba muziki wetu unakuwa, au sio? Kwa sababu zamani tulikuwa tumezoea mapromota wakubwa au media kubwa ndio zifanye matamasha kama haya. Kwa hiyo kama wasanii wanaweza kufanya kitu kama hiki, wasanii kama wasanii, it's a big thing. Kwa hiyo huo ni ukubwa. Yeah, ni ukubwa.
Joh Makini, maandalizi ya album ya Air Weusi labda ilitumia muda gani labda kuandaa ile album?
Yaani sijui niweke vipi, lakini sisi tunaishi muziki. Hata leo tukitoka hapa kesho tutaingia studio. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna Air Weusi 2 au 3 ambazo zilishaisha, zingine tayari. Kwa hiyo kusema hasa kwamba imechukua muda gani inakuwa ni vigumu, lakini ukisikiliza album unaweza kuelewa vitu ambavyo vinazungumzwa na situation nyingi ambazo zinazungumzwa kule ni vitu ambavyo vimetokea around hii miaka ya hivi karibuni. So yeah, yani tunatengeneza muziki kiasi kwamba tupo kwenye hiyo vibe na hiyo feeling every day. Yeah.
Na baada ya Joh Makini kufanya collabo, international collabo na AKA, hatukuwa tumeona collabo nyingi sana za international ambazo zilikuwa zinafuatia kwa Joh Makini. Kuna plani gani kuhusiana na hilo?
Sio lazima, lakini ikitokea inaweza kufanywa, haituzuii sisi kuendelea na mambo yetu. Na unajua zamani kulikuwa kuna ushamba fulani kwamba msanii wa Tanzania ile aonekane ameenda international lazima awe ya collab ya mtu wa nje. Umeelewa? Kwa sababu watu walikuwa hawaelewi, lakini nao sisi tuko hapa Tanzania tunafanya muziki kwenye international levels. Kwa hiyo I have na collab ambazo zipo ambazo nimefanya na watu wa nje na nachukulia ni kitu cha kawaida tu kama nimefanya collab na mtu wa ndani. Yeah. Yeah.
Haina noma mzee wangu.
Bless up.
Enjoy your day.
All right.